Mdomoni. Watu wengi wanaonekana kwenye maombi, wanaonekana miili yao na Mungu anaona miili yao, lakini akasema Yesu, watu hawa huniabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali kabisa na mimi. Nasema neno la Mungu fupi ila lina nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ukitoka mahali hapa, maisha yako yatakuwa kama ilivyo kwa jina la Yesu. Kama una shauku kubwa sema amen kusikia. Una shauku kusikia kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako? Okay. Kuomba katika Roho Mtakatifu ndio somo la leo. Kuomba katika Roho Mtakatifu ndio somo la leo. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka ni mstari wa 18. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 18. Biblia inasema kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Alafu inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuna mambo mengi ambayo yanazunguka maisha yetu, ikiwa ni pamoja na shughuli ambazo tunazifanya, ikiwa ni pamoja na familia, ndoa, ikiwa ni pamoja na afya, ikiwa ni pamoja na huduma. Jambo lote ambalo lina kwa namna moja ama nyingine linahusiana na maisha yako, Biblia inazungumza kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii. Leo tunazungumzia kuomba katika Roho. Maanake watu wote ambao wako kanisani, watu wote ambao waga wanaingia makanisani wiki ya kwanza na unamwona moto anaomba, na baada ya hapo umuone kanisani tena. Mwezi mmoja unamwona moto sana akiomba, na baada ya hapo umuone kanisani tena. Nisikilize vizuri. Biblia inasema kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana endapo akiomba kwa bidii. Sasa kwa lugha ya Kiingereza imetafsiri jambo hili kwa huu mstari kwa namna nzuri zaidi. Anasema hivi: the earnest, heartfelt, continued prayer of a righteous man make tremendous power available, dynamic in its working. Naomba nielezee kidogo hapo. Biblia ya Kiingereza haisemi kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii, bali nazungumzia mambo mawili. Hebu unaweza kuandika mambo mawili kwa habari ya maombi. Sizungumzii sasa katika kuomba katika roho, nazungumzia tu kuna vipengele viwili ambavyo nataka uvijue. Mambo mawili ya kujua, mambo mawili ya kujua kwa habari ya maombi, hasa kwenye hiyo kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 hadi 17. Jambo la kwanza, mambo mawili ya kujua kwa habari ya maombi ya bidii. Jambo la kwanza, yanapaswa kuwa ni maombi yenye msukumo kutokea kwenye roho yako, yatokee ndani. Yanapaswa kuwa ni maombi yenye msukumo kutokea kwenye roho yako, yatokee ndani. Heartfelt. Ha? Heartfelt. Kabla hujaanza kuongea na Mungu, lazima yatokee wapi? Kwenye roho yako. Moyo vimetumiwa sawa na roho kwenye Biblia. Unapoona moyo ujue ni roho. Mwanadamu sio hiyo organ ambayo inafanya po po po. Mwanadamu ni roho. Organ ni mwili, ni nyama. Kwa hiyo maana yake wewe haiwezi ukawa ni nyama. Kwa hiyo mtu sio hii organ ambayo inafanya ki ki ki. Mtu ni roho. Kwa hiyo kama anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana kama akiomba kwa bidii, tafsiri ya Kiingereza inasema kwamba the heartfelt prayer, maana ni maombi ambayo yanatokea kwenye roho ya mtu. Lazima Mungu, kwa sababu Mungu haangalii mwilini. Kama unataka Mungu ageuze jambo fulani kwa maisha yako, Mungu hataangalia mwilini. Alimwambia Samueli, siangalii kama wewe unavyoangalia. Kwa hiyo maana Mungu anaangalia roho yako. Kabla hajapeleka mbele za Mungu, lazima kwanza moyo wako au roho yako iwe imesomeka vyema mbele za Mungu. Kwa sababu anachokisoma mbele za Mungu, anachokisoma Mungu sio maneno yako. Kitabu cha Zaburi 19 mstari wa 14. Naomba kila mmoja nielewe ili kidogo tuweke sawa eneo la maombi. Kama unaweza kunielewa, naomba nielewe vizuri. Kwa sababu hakuna matokeo kama Kristo hawaombi.
hakuna matokeo. Naomba nielewe vizuri hapa. Anasemaje? Mawazo ya moyo wangu, tuanze hapo, na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Maanake cha kwanza ni mawazo ya moyo. Kwa hiyo unakwenda mbele za Mungu, Mungu anaangalia moyo wako unaongea kitu gani. Kizuizi kikubwa cha kutokujibiwa maombi au kizuizi kikubwa cha maombi ya watu, narudia tena, kizuizi kikubwa cha maombi ya watu ni kwamba wanaongea mdomoni, mioyo yao inaongea kitu kingine. Kwa sababu Mungu hasikilizi maneno. Mungu anasikia kwanza moyo wako unawaza nini. Unachokiwaza moyoni kinapaswa kuunganika na unachokisema mdomoni. Watu wengi wanaonekana kwenye maombi, wanaonekana miili yao, na Mungu anaona miili yao, lakini akasema Yesu, watu hawa huniabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali kabisa na mimi. Nini maana yake? Watu wengi wanaonekana kwenye maombi, miili inaonekana, midomo inaonekana naongea, lakini mioyo yao haiko sawa na Mungu. Kwa hiyo lazima kwanza yawe ni maombi yanayotokea ndani. Haya ndio maombi ya bidii. Bidii inaanza kwenye moyo wa mtu kwanza. Ni maombi yanayotokea ndani ya roho yako, heartfelt. Ni msukumo wa mtu utokao ndani, sio mwilini. Nataka jambo fulani libadilike kwa maisha yangu. Kama unaongea tu mdomoni, haliwezi kubadilika. Mungu anaanza kubadilisha mambo ambayo yanaongea kwenye moyo wako. Nisikilize vizuri. Oh, this is wonderful. Hana alikuwa anaomba. Hana akaomba kwa level ambayo maneno yakaanza maneno yakawa yasikiki. Ila mdomo ni kama una move, ila maneno yasikiki. Kwa namna ambayo kuhani Eli akasema hapana, huyu mwanamke mpaka na muda huu analewa, mpaka anakuja amelewa kanisani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyu mwanamke hakuwa anaongea mdomoni, moyo wake uliongea zaidi ya maneno yake. Kuna level mbele za Mungu ambayo moyo wa mtu ndio unaongea kuliko hata maneno yake. Unashangaa mtu amenyamaza kimya, lakini moyo wake unanong'ona mbele za Mungu. Ukitaka mambo yabadilike kwa maisha yako, hatabadilika kama unaongea mdomoni afu moyoni unawaza kitu kingine. Mambo yanabadilika pale ambapo moyo wa mtu unaongea kinachotoka mdomoni. Jambo la pili. Jambo la pili, wewe jitahidi tu unielewe. Wewe ambao unataka kesho yako ibadilike, unataka Mungu aingilie kati jambo fulani, na nakwambia ukweli, hakuna kesho nzuri kwa watu wasioomba. Hakuna kesho nzuri kwa watu wasioomba. Narudia tena, hakuna maisha kwa watu wasioomba. Jambo la pili ni maombi ya mwendelezo yanayohakikisha matokeo yameonekana. Narudia tena, ni maombi ya mwendelezo yanayohakikisha matokeo yameonekana. Kwa tukisema maombi ya mwenye haki yafaa sana kama akiomba kwa bidii, tunaanzia kwamba ni maombi yanayotokea ndani kwanza. Unataka kuomba kwa ajili ya mume wako, mume wako aokoke. Alafu unaenda mbele za Mungu unaomba, Baba, katika jina la Yesu, ikiwezekana Bwana huyu mwanamume msaidie Bwana, aache kunywa pombe kwa jina la Yesu. Rasa bakato roso roboso raba shaka raba. Mama fulani hodi, karibu. Taratibu. Tuongee vizuri. Ulikuwa unaomba kweli? Eh? Kuna namna ambayo mtu akianza kuomba moyo wako unaunganishwa na Mungu. Ukishaungwa na Mungu ni kwa namna ambayo hata kama mtu akipiga hodi ile sauti haitaingia ndani yako, kwa sababu roho yako tayari imeshaungwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Kanisa, tuko pamoja watu wa Mungu. Nani ambaye ananielewa vizuri ninachokisema? Ha? Naomba nisikize vizuri. Haya ni maombi ya mwendelezo, continued prayer. Sio maombi yameshaishia njiani. Watu wengi wanajua kuomba, lakini wanajua kuishia njiani. Watu wengi wanaomba lakini hawapataki matokeo. Kwa sababu gani? Wanaomba wiki ya kwanza, wiki ya pili, wanaishia njiani. Watu wote ambao wanaishaga njiani hawezi kumwona Mungu wakati wote. Haya ni maombi ya mwendelezo. Tunaposema maombi ya mwenye haki yafaa sana kama akiomba kwa bidii, ni maombi ambayo yana push. Ni maombi ambayo yanahakikisha kwamba mtu kapata matokeo. Ulikuwa unaomba kwa habari ya biashara yako. Unaona hawa waliomba, nimependa ushuhuda. Waliomba masaa, sio saa, masaa. Jaribu kufikiri pamoja na mimi. Wewe ambao ukija kanisani yamkini unakuja na kuondoka. Tuelewane vizuri kidogo hapa. Waliomba, hatujui ni malaika, Nani ambaye aliwapigia simu? Alimpigia simu yule mteja. Ila yule mteja alipata miss call. Miss call, huyu hajapiga simu na kumpigia simu na hakuna mawasiliano nao, right? Ila wamemaliza kuomba, huyu anasema kwamba nimepata miss call yako. Watu wa Mungu tuongee tu vizuri. Huwezi kuona kwamba pale kuna utendaji wa malaika. Ha? Na imagine uko hapa kanisani unasikia ushuhuda kama huu, alafu unasubiri uende nyumbani. Ha? Alafu jaribu kuangalia maisha yako yalivyo na kesho yako ilivyo. Unamtaka Mungu kwa namna gani? Imagine. Sikia ushuhuda wa namna hii. Ha? Kwamba watu walikuwa wanaomba. Wameomba kwa namna ambavyo mpaka miss call. Mtu amepata miss call, hujapiga simu. Kuna namna imempress. Hala. Maanake hayakuwa ni maombi ya mdomoni. Ndio maana nakushauri ya kwamba usipoteze muda wako. Kama moyo wako hujaungwa na Bwana Yesu kwa jambo fulani ukiwa unaomba, acha. Kwa sababu utapoteza masaa mawili ukiwa unaomba. Hasa hii desturi yetu ya kuomba ukiwa unatembea, rabashaka, mando robo shaka, rika rabasova. Anaona mtu mmoja anapita barabarani na kitambi chake, roko shaka, roko sova. Anaanza kuwaza akilini, watu wenye vitambi bwana, hata kutembea wanafuata sheria. Raba shaka, roko sova, rika rabashanda, anapita huku, roko shekereba, rabo sova. Anamwona dada mmoja hivi, ana vinguo vimebana, akili yake imeshaanza kutembea na huyo dada. Rabo shaka raba, Mungu ingilia kati, roko shekereba, raba sova. Anamwona mtu mwingine na barabara anaanguka chini hapo anacheka. Hapo anaendelea, rabo sheke, rebo. Jaribu kufikiria vitu vya ajabu ajabu. Atazurura hapo baada ya saa moja, akimaliza kuzurura huyo nyumbani hajapata matokeo. Watu wa Mungu, kuna kuomba na kuomba. Kuna kuomba ambako unaweka kiti chako namna hii, unapiga magoti, unasema jambo hili lazima libadilike. Halipaswi kuwa na masaa mawili mbele, lazima libadilike. Ukafumba macho yako ukakaa, ukanena kwa lugha na kuomba. Wakati mwingine mpaka machozi yanatoka, wakati mwingine mpaka makamasi yanatoka, wakati mwingine mpaka mate yanatoka. Unaomba kwa sababu gani? Hili jambo lazima Mungu aliingilie kati muda huu. Halipaswi kwenda siku inayofuata hata jibu la maombi. Lazima niwaze sawa sawa. Lazima nikae kwenye hayo maombi. Lazima Mungu aanze kuangalia. Kutokana na kwamba hiyo jambo lipo. Unakuja unaomba upate matokeo. Ha? Watu wengi mahali hapo wanafunga mpaka siku 10 hajapata matokeo. Sio Biblia. Na angalia vizuri usome, sio Biblia. Biblia haijaonyesha wakati wote mtu akifunga asipate matokeo. Kila wakati mtu alifunga alipata matokeo. Issue ni kwamba tukifunga you are not here. Hauko hapo, moyo wako hauko hapo. Ukifunga moyo wako upo. Mahali hapa. Okay, wengine hawajaanza kuomba bado, wengine hawajui hata maana ya maombi. Nikisema maombi ya mwenye haki afaa akiomba kwa bidii, kuna jambo lipo kwenye familia yako hujalipenda, hujalifurahia. Unaomba na vipi? Unavipi Mungu? Unaomba kidogo umeacha. Hasara ni ya nani? Nimetenga siku 3 kuomba kwa ajili ya familia. Siku ya 3 lazima nipate muujiza wangu. Hakuna option. Inasema kabla hawajaomba naliwasikia. No, kabla hawajaomba naliwajibu. Kabla hawajaomba naliwajibu. Walipokuwa katika kusema naliwasikia. Okay. Tuangalie somo vizuri. Kama Biblia inasema kwamba kabla haujaomba amejibu. Maana yake nini? Ha? God. Zaburi 37 mstari wa 4. Mungu atakupa haja ya moyo wako. Andika Zaburi 37 mstari wa 4. Mungu anatoa haja za mioyo, sio za mdomo. Kuna haja ya mdomo na kuna haja ya moyo. Lakini Mungu hashughuliki na haja ya mdomo wa mtu. Mungu anashughulika na haja ya moyo wa mtu. Nitakupa haja ya moyo wako. Ha? Haja ya moyo wako. Kwa hiyo unaopeleka haja mbele za Mungu ni kitu gani? Bwana muongei watu wa Mungu. Nauliza swali, unaopeleka haja mbele za Mungu ni kitu gani? Ni mdomo, eh? Mchungaji ananiombea. No, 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 no. Mfumo wa kuomba umewekwa kwa ajili ya kila Mkristo amfuate Mungu mwenyewe. Ndio maana makanisa fulani ambayo wanasema kwamba hauhitaji kuhangaika kuomba. Unahitaji tu kutoa sadaka kwa mtumishi wa Mungu alafu ukaenda kukaa ukatulia. Hao watu watahukumiwa vibaya sana mbele za Mungu siku ya mwisho. Ni hatari sana. Mimi siwezi kutengeneza wewe alafu kaniona mimi kama Mungu.
Unapaswa kwenda mbele za Mungu mwenyewe kupata majibu yako. Heartfelt. Ya lazima anzie ndani. Usipoteze muda kwenye maombi. Ukitoa dakika 30, kuna mtu anaweza kuomba dakika 10. Nisikilizeni vizuri. Kuna mtu anaweza kuomba dakika 10 ikawa na matokeo kuliko mtu aliyeomba masaa 10. Mtu aliomba masaa 10 ambaye kucontrol moyo wake, na aliomba dakika 10 alicontrol moyo wake mbele za Mungu. Huyo wa dakika 10 anaweza kupata matokeo makubwa kuliko hata masaa 10. Watu wa Mungu, mko hapa kanisani, unaona kama vile kesho yako haieleweki vizuri, mambo hayaeleweki vizuri, alafu unaomba kimazoea. Mimi bana, mimi sikuwa nafanya hivi vitu. Kama kesho bado haijaelezeka vizuri, your future is not defined very well. Ni wakati ambao lazima ufix mambo kwenye mambo mpaka akae vizuri. Watu wa Mungu, yaani nyie kama mnakwepa maombi mtena wapi? Na ukiingia kwenye kuomba ni kama mazoea. Ujaamsho ndio uombe. Kesho ya mtu asiyeomba ni ndogo sana. Usipoteze muda mbele za Mungu tukiwa tunaomba. Ndio maana naonaga watu wengi kwenye maombi ya asubuhi. Akija kwa maombi ya asubuhi yuko tu raba shaka. Hii raba shaka ilikuwa kama vile wimbo wa walokole. Sio maombi tena, ni wimbo wa walokole. Wanatembea tu ropo shaka, masata raba. Alfonso anaingia na lala, ropo sheke, masoto seke, manda raba shaka. Amepita kuna ile, wamegongana wengine po, ropo shaka. Asubuhi tunakuja kwa maombi ya Mungu ajibu maombi yao. Jumatatu sikia hata shuhuda. Kwa sababu gani? Wanakuja kutembea. Eneo la kutembelea kanisani asubuhi. Kilichokutoa kitandani ni kitu gani? Naamka hivi, kuna jambo lazima nifix. Biashara yangu lazima inipe matokeo leo. Napoanza maombi kabla ya yale maombi ya juma, nikiingia kanisani, Bwana, umesema utabariki kazi ya mikono yangu. Natoka mahali hapo kwenda kufanya kazi. Unaanza kunena kwa lugha ukiwa na focus kwenye moyo wako. Lazima utakuwa na matokeo. Heartfelt. Yanatokea wapi? Ndani. Isaya sura 37 mstari wa 3. Najaribu kwenda kidogo chap ili tuweze kufika mahali pazuri. Isaya 37 mstari wa 3. Nisikilize vizuri na nielewe. Isaya 37 mstari wa 3. Aya. Biblia inasema hivi. Wakamwambia Hezekia. Naomba niangalie hapo kidogo. Mstari wa ajabu sana. Wakamwambia Hezekia. Wakamwambia Hezekia asema hivi. Sorry. Wakamwambia Hezekia asema hivi. Siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano. Dharau zimekuwa nyingi. Angalieni watumishi wa Mungu. Ana dharau zimekuwa nyingi. Mwenzake anamsumbua, hakai kwa amani. Anamwambia una sura nzuri na watoto. Mrembo asiye na watoto. Kama ni mrembo bwana mwanamume, bwana hajagi kwako. Wewe si mrembo, bwana haji nyumbani kwako. Kejeli zimezidi, matukano yamezidi, dharau zimezidi. Siku ni ya matukano, ya kudharauliwa. Unakaa kwenye state. Kwenye Biblia mtu mmoja hivi ambaye alikaa kwa mazingira ya kudharauliwa, hakukubaliana nayo mazingira. Aliyakataa. Niangalie usoni vizuri kila mmoja.